Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu amjambo. Basi ninawasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu na leo tumefika sehemu ya 38 ya somo letu. Karibuni sana katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya 38 ya somo letu, ambapo tutakwenda tujifunze agano la milele kati ya Baba na Mwana. Agano la milele kati ya Baba na Mwana. Kwa hiyo karibuni sana ambapo tutakwenda kujifunza kipengele hichi cha 38 katika somo letu. Ni kuombe kabla hatujakwenda kuanza kujifunza, basi tuweze kupiga magoti ili kuomba, tumwalike Mungu aweze kuwa pamoja nasi ili tunapojifunza atuelekeze, akatuongoze kuyaelewa maneno yake ya uzima. Nikusii mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji uweze kupiga magoti, tuweze kupiga magoti kwa pamoja ili tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kutupenda, tunakushukuru kwa tabia yako ya upendo. Asante kwa ukuu na rehema zako za ajabu. Umekuwa pamoja nasi, umetulinda na umetupa siku ya leo tena. Asante. Saa hii tunahitaji kujifunza neno lako. Tunaomba ukapate kutupa Roho wa mwanao Yesu Kristo, Roho Mtakatifu apate kutuongoza tunapokwenda kujifunza maneno yako. Akatusaidie ili kulielewa neno lako na kuielewa tabia yako na kuelewa uungu vizuri, maana kukujua wewe Baba na kumjua mwanao Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele. Katuongoze tangu tunapoanza somo hili hadi tutakapohitimisha. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi rafiki zangu na wapenzi, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo, ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo Tumefika sehemu ya 38 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza agano la milele kati ya Baba na Mwana. Ndicho kipengele ambacho tutakwenda kukiangazia na kukiangalia katika siku ya leo, agano la milele kati ya Baba na Mwana. Kuna agano la milele. Agano hili lilifanyika kati ya Baba na Mwana kabla ya kiumbe chochote kuwepo, kabla ya kiumbe chochote kuwepo na kabla ya dunia yetu hii kuumbwa. Lipo agano lililofanyika kati ya Baba na Mwana, na agano hili linaitwa agano la milele, na ndiyo tunahitaji tuweze kuliangalia agano hili ambalo lilifanyika kati ya Baba na Mwana. Fungu la maandiko litakalotuongoza ni kitabu cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Hilo ndilo fungu la maandiko litakalotuongoza. Basi twende hapo. Kitabu ni cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Twende hapo rafiki. Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Andiko hili linasema Mungu wa amani amemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele. Kwa Biblia inatuambia hapa Mungu amemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo amemleta tena kutoka katika wafu kwa damu ya agano la milele. Sasa hapo maandiko yanatuambia jambo hili, damu ya agano la milele. Kwa hiyo kuna damu ya agano la milele, na kutoka katika andiko hilo tunapata maneno agano la milele. Katika maneno hayo tunapata neno hili agano la milele. Kwa hiyo tunagundua kwamba kumbe lipo agano linaloitwa agano la milele, na kuna damu ya agano la milele. Kuhusu habari ya damu ya agano la milele, damu ya agano la milele, habari zake tutajifunza katika masomo yanayofuata. Lakini andiko hili linatuambia juu ya habari ya agano la milele, na katika agano hilo la milele kuna damu ya agano la milele. Sasa andiko hili la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Hebu tuone jinsi roho ya unabii inavyolisemea, tuone jinsi mjumbe wa Mungu anavyolisemea andiko hili. Tutaenda katika Bible Commentary, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 934. Bible Commentary kitabu cha 7 ukurasa wa 934. Tutaenda hapo katika SDA Bible Commentary ambayo ina recommend, ambayo ina recommend fungu hili la Waibrania 13 mstari wa 20. Twende hapo katika hiyo SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 934 ambayo inalielezea au ambayo inaligusia fungu hili la Waibrania 13 mstari wake ni wa 20. Mjumbe wa Mungu anasema nini? Mjumbe wa Mungu anasema nini kwa habari ya agano la milele? Hapo katika hiyo SDA Bible Commentary Volume 7, yani gombo la 7, ukurasa ni wa 934. Kuna kichwa kidogo pale kimeandikwa Agano la Milele la Rehema. Agano la Milele la Rehema. Na kwenda kusoma hapo kwenye hiyo SDA Bible Commentary ukurasa wa 934, lakini hichi ninachokwenda kukisoma, nukuu hii inayokwenda kuisoma pia inapatikana kwenye jarida la Sign of the Times ya Juni 12 mwaka 1901, yani jarida la mapitio na makumbushio, mapitio na makumbusho. Hili jarida sio mapitio na makumbusho, ni jarida la alama za nyakati. Sign of the Times ni alama za nyakati. Sign of the Times. Ni jarida la Sign of the Times. Sign of the Times kwa maana ya alama za nyakati. Jarida hili lilikuwa likitolewa linaitwa Alama za Nyakati la Juni 12, 1901. Hapa mjumbe wa Mungu anasema, hebu wale ambao wako chini ya dhambi, wako chini ya hali ya dhambi, wakumbuke kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Mpango wa kuikomboa jamii ya wanadamu umekuwa ndilo lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anasema lilikuwepo kutoka milele zote, na hili ndilo linaitwa agano la milele. Ni kwa uhakika kwamba hakukuwa na muda ambapo Mungu hakuwepo. Hivyo ni uhakika kwamba hakukuwa na wakati ambapo akili za milele zilikuwa hazijadhihirisha neema kwa ubinadamu, kwa ubinadamu. Kwa hiyo hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba kuna agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Linaitwa agano la rehema, lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na anasema kwamba agano hili la milele limekuwepo toka milele zote, na agano hili linaitwa agano la milele. Kwa hiyo kwa mujibu wa roho ya unabii, mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba kuna agano linaitwa agano la milele. Agano hili lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na mjumbe wa Mungu anasema kwamba wale ambao tuko chini ya dhambi au wako chini ya dhambi, wako chini ya dhambi, yani maana yake wako katika hali ya kuteseka na dhambi, wanapaswa kukumbuka kuna matumaini kwa ajili yao. Kwa matumaini ya wanadamu kutolewa katika hali ya dhambi yapo katika hilo agano linaitwa agano la milele. Na anasema kwamba mpango wa kuokoa wanadamu ndiyo kusudi na ndiyo lengo la mabaraza yote ya mbinguni. Na anasema kwamba kwa kuwa Mungu ni wa rehema, kwa kuwa Mungu ni wa rehema na wa milele, kwa kuwa Mungu ni wa milele, hana mwanzo. Anasema kwamba hakuna wakati ambapo hakuwepo. Anasema kwamba pia hakuna wakati ambapo katika akili za Mungu hakukuwa na neema kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Kwa hiyo tunapoiongelea neema kwa ajili ya jamii ya wanadamu, neema kwa ajili ya jamii ya wanadamu imekuwepo tokea siku za milele. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu akielezea juu ya habari ya agano la milele. Agano la milele ni agano lililofanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na tena tunapoendelea kusoma utaweza gundua na kuona kwamba agano la milele limefanyika kabla Mungu hajaumba kiumbe chochote. Kwa hiyo kabla Mungu hajaumba kiumbe chochote lilifanyika agano ambalo linaitwa agano la milele.
Na waliofanya hilo agano, agano la milele, walikuwa ni wawili, ni nafsi mbili tu katika uungu ambazo zimelifanya agano la milele. Na hiyo twaweza kupata ushahidi katika Biblia tunaposoma kitabu ni cha Zekaria, Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na wa 13. Twende hapo rafiki. Kitabu ni cha Zekaria, Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na mstari wake ni wa 13. Zekaria 6 mstari wake ni wa 12. Twende mpaka mstari wake wa 13. Neno la Mungu linasema, ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba, tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atajenga hekalu la Bwana. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Biblia inasema hapa, shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo shauri la amani lilipangwa, lilifanywa na wawili. Na tunaposema shauri la amani lilihusisha hilo agano la milele, ni hilo agano la milele. Hilo agano la milele ndilo shauri la amani. Kwa hiyo shauri la amani, yaani agano la milele, lilihusisha wawili, lilihusisha nafsi mbili ambazo ni Baba na Mwana. Yaani Baba na Mwana ndiyo ambao waliweza kulitekeleza na kulifanya hilo agano la milele. Na unapoelewa sasa agano la milele, maana somo letu linasema ufunuo wa uungu leo. Unapoelewa jambo hili la agano la milele, utauelewa vizuri uungu, kwamba katika uungu nafsi zilizolifanya agano la milele ni nafsi mbili, ni nafsi mbili, yaani nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana. Hizi nafsi mbili ndizo zilizolifanya agano la milele. Kwa hiyo utagundua kwamba ni uongo wa kuzusha wa Ibilisi kufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu kando ya Baba na Mwana toka milele zote, yani tangu milele zote. Huko ni kupinga na kukanusha na kugeuza maandiko, ni kwenda kinyume na Biblia na roho ya unabii, na ni kutokuelewa agano la milele, kwamba ni wahusika wangapi ambao walilifanya hilo agano la milele. Biblia, neno la Mungu linasema hapa, tumesoma katika Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 kwenda mstari wake ni wa 13 kwamba agano la milele ni kati ya wawili. Shauri la amani lilifanywa na wawili. Kwa hiyo ni kupinga maandiko kufundisha kwamba shauri la amani lilifanywa na nafsi tatu. Huo ni uongo wa kukanusha maandiko, ni kwenda kinyume na neno la Mungu, Biblia na roho ya unabii. Kwa hiyo usipolielewa agano la milele, hutaweza kuelewa vizuri uungu, hasa uungu katika zama zilizopita, uungu katika kipindi kilichopita, kabla ya uumbaji na kabla ya kitu chochote. Nafsi zilizokaa na kulifanya agano la milele ni mbili. Kwa hiyo tangu milele zote nafsi zilizokuwepo ni mbili, na hilo utalielewa vizuri unapoelewa somo la agano la milele. Na nafsi hizo mbili ambazo zilifanya agano la milele Ni nafsi ya Baba pamoja na Mwana. Ni nafsi ya Baba pamoja na Mwana. Kwa hiyo Baba na Mwana walihusika kufanya agano la milele, na katika agano hilo yalifanyika makubaliano kwamba kuna kipindi kitafika ambapo mwana atakuja katika ulimwengu huu, na wakati mwana anapokuja katika ulimwengu huu anakuja kuutwaa ubinadamu, na wakati anapoutwaa ubinadamu, maandiko yanakuja yanatuambia katika kitabu ni cha Zekaria, Zekaria 13 mstari wake ni wa 7. Wakati mwana anapokuja kuutwaa ubinadamu, maandiko yanakuja kutuambia katika kitabu ni cha Zekaria, Zekaria 13 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji na kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema kwamba inuka e upanga juu ya mwanadamu aliye mwenzangu. Kwa hiyo wakati Bwana Yesu alipokuja hapa duniani, wakati Kristo alipokuja hapa duniani akazaliwa, ndipo anaitwa Yesu. Wakati Kristo akija hapa duniani na akafanyika mwanadamu, kama neno la Mungu linavyosema, neno alifanyika mwili. Wakati anakufa, wakati anapatwa na mateso, na wakati anakufa msalabani, Kristo Yesu, yani Yesu Kristo, upanga ulikuwa unainuka kwa mwanadamu aliye mwenzake na Bwana. Lakini huko nyuma hakuwa mwanadamu. Huko nyuma Kristo hakuwa mwanadamu, lakini anapokuja kufanyika kuwa mwanadamu, hapa ni Baba anasema upanga umeinuka juu ya mtu aliye mwenzangu. Kwa hiyo mtu aliye mwenzake na Baba ni Kristo, ni Yesu, mwanadamu Yesu Kristo, katika hali yake ya nyuma na katika historia yake ya nyuma, yeye ni mwenzake na Mungu. Yeye ni mwenzake na Mungu. Yeye ni mwenzake na Mungu. Kwa hiyo waliofanya agano ni Kristo pamoja na Mungu kabla ya kuja hapa duniani. Na ndiyo maana Kristo anapokuja hapa duniani, anapofanyika mwili, neno la Mungu hapa linatuambia kwamba upanga unainuka juu ya mtu aliye mwenzake na Bwana. Upanga unainuka juu ya mtu aliye mwenzake na Bwana. Kwa hiyo wakati kifo cha Yesu kinatokea, maandiko yanasema kwamba mpige mchungaji na kondoo atatawanyika. Na mchungaji, kama tulivyosoma katika fungu tuliloanza nalo la Waebrania, mchungaji ni Kristo. Yesu ndiye mchungaji mkuu wa kondoo. Kwa hiyo wakati Bwana Yesu Kristo anateswa na anakufa msalabani, wanafunzi walikimbia. Ndipo neno la Mungu linasema mpige mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini wakati yule aliyekuwa akipigwa na kuteswa, Mungu anasema ni mwenzake. Sasa turejee katika Yohana Injili 1, nayo hii imekuwa ikipotoshwa, lakini katika kuielewa somo la agano la milele utaweza kuelewa vizuri kwamba Kristo ni mwenzake na Mungu. Aliyekuja hapa duniani ni mwenzake na Mungu. Hebu tusome katika kitabu ni cha Yohana Injili. Tusome katika kitabu ni cha Yohana Injili. Yohana Injili, tusome katika kitabu ni cha Yohana Injili. Yohana Injili 1 mstari wake wa 14, kisha atasoma mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Twende pale. Yohana Injili 14. Yohana Injili 1:14. Yohana Injili 1:14. Alafu nitarudi nisome mstari wake ni wa kwanza hadi wa 3. Nitaanza kusoma Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Maandiko hapa yanasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hapa kuna huyu anayeitwa neno alifanyika mwili na kukaa kwetu. Hapa kuna huyu anayeitwa neno alifanyika mwili na akakaa kwetu, na wakati amekaa kwetu, maandiko yanasema nasi tukaona utukufu, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo neno aliyefanyika mwili ni mwana pekee anayetoka kwa Baba. Kwa hiyo mwana pekee anayetoka kwa Baba na kuja katika dunia hii, maandiko yanasema wakati tunapomuona tunauona utukufu, tunauona utukufu wa Mungu kupitia huyu mwana. Sasa huyu neno aliyefanyika mwili na akakaa kwetu, neno la Mungu linasema hapo hapa katika Yohana Injili 1. Sasa turejee katika mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maandiko yanatuambia kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Ukilisoma fungu hili vizuri katika Biblia ya King James Version, yaani Biblia ya Kiingereza iliyotafsiriwa chini ya Mfalme Yakobo, nakala ya mwaka 1611, fungu hilo linasema neno alikuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa Mungu. Kwa hiyo andiko hili hapa linatuonyesha nafsi mbili. Nafsi moja inaitwa neno na nafsi ya pili inaitwa Mungu. Na nafsi hii ambayo inaitwa neno pia na yenyewe inarejelewa kama Mungu, kwa ushahidi ya kwamba nafsi hii ambayo inaitwa neno ni mwenzake na Mungu. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3, kwamba kuna nafsi mbili ambazo zote zilikuwa zinaitwa Mungu. Zote zinaweza kuitwa Mungu tangu milele. Nafsi moja ndiyo ya Baba na nafsi nyingine ndiye ya Neno, yani ya Mwana ambayo ni ya Kristo. Sasa nafsi ya Kristo ndiyo iliyokuja huku duniani na ikafanyika mwili, na wakati inapokuja kufanyika mwili, hii nafsi inayobaki kama tulivyosoma katika kitabu cha Zekaria 13 mstari wake wa 7, nafsi inayobaki ambayo ni nafsi ya Mungu Baba, nafsi inayobaki ambayo ni nafsi ya Mungu Baba. Nafsi hii inasema kwamba huyu mwanadamu aliyekuja na kufanyika na kutoa wanadamu ni mwenzake na Mungu, ni mwenzake na Mungu. Kwa hiyo Kristo kabla hajaja hapa duniani alikuwepo pamoja na Mungu, na ni yeye ni nafsi pekee iliyokuwa pamoja na Mungu, ni nafsi pekee iliyokuwa pamoja na Mungu. Sasa tuweze kusoma katika kitabu ni cha Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kitabu ni cha Wafilipi, kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasemaje?
Wafilipi 2, twende hapo rafiki. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5 mpaka mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Maandiko yanasema tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Kristo hapo awali alikuwa ana namna ya Mungu, alikuwa na hali ile ile ya Mungu na alikuwa yuko sawa na Mungu. Kristo alikuwa yuko sawa na Mungu, alikuwa ana namna ile ile ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa sio kitu cha kushikamana nacho, bali alikuja akautoa uwanadamu. Kwa hiyo neno aliyefanyika mwili alikuwa ana namna ya Mungu na alikuwa yuko sawa na Mungu na alikuwa anapaswa pia kuitwa Mungu. Ndiyo maana katika Yohana Injili 1 mstari wake wa 1 mpaka wa 2 tumeambiwa neno aliyekuwa pamoja na Mungu naye alikuwa Mungu. Kwa hiyo kuna nafsi mbili ambazo zilihusika katika kulipanga agano la milele, nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana, na zote hizi zinarejelewa kama Mungu, na nafsi hizi mbili, ambazo ni nafsi ya Baba pamoja na nafsi ya Mwana, Hizi nafsi ndizo zilizopanga agano la milele. Kwa hiyo kwa kuelewa hili utauelewa uungu vizuri, kwamba kabla ya kiumbe chochote kuwepo, nafsi zilizokuwepo ni nafsi mbili, nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana. Hizi ndizo nafsi ambazo zilihusika kulipanga na kulitekeleza agano la milele. Kwa hiyo nafsi ambazo zimetumika kupanga na kutekeleza agano la milele ni nafsi mbili, ni nafsi ya Baba na ni nafsi ya Mwana. Unapolielewa hili vizuri, utauelewa uungu na utaona kwamba somo ama fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho hilo linafundisha kwamba kuna nafsi tatu hai za milele, nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu, kwamba kulikuwepo na nafsi tatu, kwamba kuna Mungu mmoja, umoja wa nafsi tatu hai za milele. Huo ni uongo na huo ni kukanusha. Na ubaya wa fundisho hili ni nini? Tutauangazia katika masomo ya mbele. Lakini unapolielewa agano la milele kwamba lilikuwepo agano linaloitwa agano la milele, wakati unapolielewa agano hilo linaloitwa agano la milele, utaelewa wazi kwamba waliohusika na kulipanga, waliohusika na kulitekeleza, waliohusika ni nafsi mbili, ni nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana. Na zote nafsi hizi mbili, nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana, zote zilirejelewa pia kama Mungu, zote ziliweza kuitwa Mungu. Sio mimi, neno la Mungu liko wazi sana katika jambo hilo, liko wazi sana, na ndiyo tumesoma kwenye Zekaria 6:13, ametuambia shauri la amani liko kati ya wawili.
Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, kuna agano linaitwa agano la milele, na wakati agano hilo linaloitwa agano la milele, wakati lilipokuwa linatekelezwa, nafsi zilizohusika katika agano la milele ni nafsi mbili tu. Ni nafsi mbili tu. Hizi ndizo zilihusika katika kuliweka hili agano la milele. Sasa ngoja nisome fungu hapa la maandiko. Kwa hiyo sasa hili agano la milele yalikuwa ni makubaliano ya pande mbili, yalikuwa ni makubaliano ya nafsi mbili. Nafsi moja ni nafsi ya Baba na nafsi ya pili ni nafsi ya Kristo. Baba alikusudia kumtoa mwana na mwana alikusudia kuwa mdhamini wa wadhambi, yani kujitoa. Sasa katika hili agano lilifanyikaje kwa upande wa Baba? Agano hili lilifanyikaje kwa upande wa Baba? Ngoja nisome nukuu hizi ili kuthibitisha kwamba hili agano la milele lilifanyika kati ya Baba na Mwana, halafu tuone makubaliano yaliyokuwepo katika pande hizi mbili. Makubaliano yaliyokuwepo katika pande hizi mbili yalikuwa ni makubaliano gani? Je, yalikuwa ni makubaliano gani? Nasoma hapa nukuu inatoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Ukurasa wa Kiingereza ni wa 22, aya ni ya pili. Kiingereza kitabu hichi kinaitwa Desire of Age. Kiswahili ni Tumaini la Vizazi Vyote. Ukurasa ninaotoa ni ukurasa wa Kiingereza, ukurasa wa 22, aya yake ni aya ya pili. Nasoma hapa, anasema kwamba mpango wa ukombozi haikuwa wazo lililotengenezwa baada ya kuanguka kwa Adamu. Ilikuwa ni ufunuo wa asili ambayo imetunzika katika ukimya tangu siku za milele. Ilikuwa ni ufunuo wa kanuni ambayo imekuwepo katika kipindi cha milele, ambayo imekuwa ndiyo msingi wa utawala wa Mungu tokea mwanzo. Mungu na Kristo, tokea mwanzo Mungu na Kristo waliona uasi wa Shetani. Tokea mwanzo Mungu na Kristo waliona uasi wa Shetani. Waliona uasi wa Shetani na waliona anguko la mwanadamu kupitia madanganyifu ya nguvu za uasi. Mungu hakukusudia kwamba dhambi iwepo, lakini aliona uwepo wake na akaandaa njia za kulishughulikia tatizo hili. Hii upendo wa Mungu, upendo mkuu wa Mungu kwa ulimwengu, kwamba alikusudia, kwamba aliweka agano la kumtoa mwanaye wa pekee. Mjumbe wa Mungu anamalizia nukuu hiyo kwa kuweka andiko hili la Yohana 3:16. Andiko linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba mjumbe wa Mungu anasema kwamba mpango wa ukombozi sio wazo lililotengenezwa baada ya Adam kuanguka, ni wazo ambalo limekuwepo tangu kipindi cha milele. Na maandiko yanasema tangu milele, tangu milele Mungu na Kristo, Mungu na Kristo waliona uasi wa Shetani na waliona anguko la mwanadamu. Na Mungu na Kristo waliweka agano la kumkomboa mwanadamu tangu milele.
Kwa hiyo Mungu na Kristo tangu milele waliweka agano la kumkomboa mwanadamu. Na hata tunaposoma kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu tangu milele. Kwa hiyo tangu milele kuna agano, na Mungu na Kristo ndio waliokuwepo. Ni nafsi mbili zilizoona anguko la shetani, ni nafsi mbili zilizoona uasi wa mwanadamu, ni nafsi mbili zilizopanga agano la milele, ni nafsi mbili zilizotekeleza uumbaji, ni nafsi mbili zinazohusika na kiti cha enzi, ni nafsi mbili zinazohusika na kiti cha enzi. Kwa hiyo ni uongo wa kuzusha kusema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Huo ni uongo wa Ibilisi, Lusifa, pepo mchafu. Ibilisi kabla ya hapo alikuwa anaitwa Lucifer, sasa amegeuka kuwa pepo mchafu, na huo ni uongo wake anaofundisha na umeenea. Na kama wewe ni Mwadventista Msabato, unaamini Biblia na roho ya unabii na unafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, umepotoka, umedanganyika. Ninakusihi rafiki yangu, kwa roho ya unyenyekevu na ya kufundishika, rudi kusoma Biblia vizuri na roho ya unabii, na ikibidi muombe Mungu, maana katika jambo hilo umepotoka, umedanganyika na hauelewi vizuri uungu na hauelewi mpango wa ukombozi. Ni kwenda kinyume na mpango wa ukombozi, ni kwenda kinyume na Mungu kufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu kando ya Baba na Mwana tangu milele zote, kwamba agano na mpango wa ukombozi ulipangwa na watatu. Ni uongo wa kuzusha, ni uongo, ni uongo, ni uongo kusema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, na maandiko hayo hayako popote kwenye Biblia na hayako popote kwenye roho ya unabii. Hakuna mahali popote kwenye Biblia wala mahali popote kwenye roho ya unabii panaposema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Na wewe Mwadventista Msabato ambaye unatetea kupitia roho ya unabii, umepotoka na hauelewi roho ya unabii wala Biblia. Huo ndio ukweli wa maneno. Sasa tusome katika kitabu pia cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nitoe nukuu nyingine. Nukuu hii pia inatoka katika kitabu ni cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 834. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 834. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 834. Aya yake ni aya ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Baba na Mwana waliungana katika kufanya agano la kumkomboa mwanadamu. Kama ataangushwa na shetani, walifanya hivyo mikono yao ikiwa imeshikana. Na hivyo wakati na Kristo alilitimiza hili katika msalaba, alipokuwa akilia imekwisha, alikuwa akimkumbusha Baba juu ya kile walichokuwa wamekipanga. Kwa hiyo hapa mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Baba na Mwana, Baba na Mwana, Baba na Mwana, sio Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Acha kusoma maandiko kwa miwani ya Vatikani. Soma maandiko kwa miwani ya Mungu, miwani ya Roho Mtakatifu. Hapa maandiko yanatuambia kwamba Roho mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba Nabii Ellen G. White anatuambia kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Baba na Mwana waliungana katika kufanya agano la kumkomboa mwanadamu. Mikono yao ilikuwa imeshikana. Kwa hiyo pale kwenye lile agano Waliohusika kulifanya agano, agano la milele, zilikuwa ni nafsi mbili, Baba na Mwana. Na hicho ndicho Ellen G. White, mjumbe wa Mungu wa kweli, anakifundisha. Lakini kuna wengine wanatumia nukuu za mjumbe wa Mungu wa kweli kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Ndiyo, sikatai, lakini hawaelewi kwa nini mjumbe wa Mungu alisema vile. Sasa wanalichukua hilo wanaliweka tangu milele kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele. Ni uongo, ni kupotoka, ni kugeuza maandiko na ni kutokuelewa. Ndiyo maana somo letu linasema ufunuo wa uungu leo. Sikia rafiki, Mungu akufunulie. Tangu milele zote kulikuwa na nafsi mbili, Baba na Mwana. Hawa ndio waliolipanga agano la milele, na walipanga hilo agano wakiwa wameshikana mikono, na mmoja wapo wa hilo agano alikusudiwa aje hapa duniani afanyike mwanadamu. Na wakati Yesu Kristo akiwa pale msalabani, wakati akiwa anakufa msalabani, alikuwa akilikamilisha lile agano la milele. Na ndiyo maana mjumbe wa Mungu hapa anatuambia wakati Yesu akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Wakati anatamka maneno hayo, yeye Bwana wetu Yesu alikuwa akimkumbusha Baba yake juu ya lile agano walilolipanga. Na ndiyo maana maandiko mengine hasa tunaposoma katika Yohana Injili 10:30, Yesu alisema mimi na Baba tu umoja, si mimi na Baba na Roho Mtakatifu. Mimi na Baba tu umoja, sio mimi Baba na Roho Mtakatifu ni umoja. Kwa hiyo utaona kwamba hapa, rafiki zangu, maandiko yamekuwa yakipotoshwa. Sasa katika agano hili ambalo tunaliita agano la milele, waliohusika kulifanya, waliohusika kulitekeleza ni wawili, Baba na Mwana. Na agano hili ambalo linaitwa agano la milele, Baba na Mwana ndiyo ambao walilitekeleza agano hili linaloitwa agano la milele. Na makubaliano hayo yalikuwaje? Baba alikusudia kumtoa Mwana. Tuanze kwa upande wa Baba. Tuone jambo hili sasa hapa, makubaliano kati ya Baba na Mwana. Sasa maagano haya au agano hili ambalo lilifanyika kati ya Baba na Mwana, upande wa Baba ilikuwa ni nini na upande wa Mwana ilikuwa ni nini? Nianze na upande wa Baba. Tusome Yohana Injili 3 mstari wake wa 16, fungu la kukariri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee, bali aupate uzima wa milele. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu, na Mungu aliupenda ulimwengu lini? Tangu milele. Kwa hiyo hata Mungu kumtoa mwanae pekee alimtoa tangu milele. Kwa hiyo katika upande wa Baba ilikuwa ni kukubali kumwachilia mwanae wa pekee aje hapa duniani kwa ukombozi wa mwanadamu. Hayo ndiyo yalikuwa makubaliano kwa upande wa Baba. Na hapa tunasema Mungu aliupenda ulimwengu si leo. Tusome Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana alinitokea zamani akisema, nimekupenda kwa upendo Wa milele. Ndiyo maana nimekuita kwa fadhili zangu. Kwa hiyo Mungu anatupenda kwa upendo wa milele. Mungu alitupenda kwa upendo wa milele. Kwa hiyo Mungu alikubali kumtoa mwanaye tangu milele, tangu milele. Tusome katika kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 32. Warumi 8 mstari wake ni wa 32. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 8 mstari wake ni wa 32. Neno la Mungu linasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Maandiko yanasema yeye ambaye asiyemwachilia mwana wake, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia vitu vyote pamoja naye? Kwa hiyo Mungu alitupenda, na alitupenda kwa kumtoa mwanaye. Kwa hiyo katika agano la milele kwa upande wa Baba ilikuwa kwamba Baba akubali kumwachilia mwanaye, na alimwachilia tangu milele. Alimwachilia tangu milele, na kupitia kumwachilia, hiyo ndiyo njia pekee ambayo ametupa uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Kwa hiyo ushuhuda ni huu kwamba Mungu alitupa katika kipindi kilichopita, Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Kwa hiyo uzima wa milele tulipewa tangu agano la milele. Kwa hiyo tangu kipindi cha agano la milele lilipofanyika, ndipo mahali ulipotolewa uzima wa milele. Tusome Tito 1 mstari wake ni wa 2 kuthibitisha jambo hili. Tusome Tito 1 mstari wake ni wa 2 kulithibitisha jambo hili. Kitabu ni cha Tito, Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linatueleza nini kuhusu habari za uzima wa milele? Katika Tito 1 mstari wake ni wa 2, neno la Mungu linasema neno la Mungu linasema katika Tito 1:2, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa hiyo maandiko yanasema uzima wa milele uliahidiwa tangu milele, na nikwambie ulitolewa tangu milele, na msalabani ilikuwa utimilizo tu. Tangu milele Mungu alikuwa amekubali kuutoa uzima wa milele. Na tunaupataje? Mungu alimtoa mwanae ili tuupate uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele ulitolewa tangu milele. Na ulitolewaje? Ni tendo gani lililoutoa uzima wa milele? Ni tendo la Baba kukubali kumtoa mwanae pekee. Na sasa kwa upande wa mwana, agano la milele ni nini? Kwa upande wa mwana makubaliano yalikuwa ni nini? Kwanza, sababu ya kuwepo kwa hili agano la milele Ni uwepo wa tabia ya Mungu ya upendo, ni uwepo wa sheria ya Mungu ya upendo. Mungu ni upendo, asili yake na tabia yake na sheria yake ni upendo. Kwa ajili ya kuvunjwa kwa sheria ya Mungu ambayo ni upendo, ambayo sheria ya Mungu ni takatifu hata kuliko malaika wanaomzunguka, kwani sheria ya Mungu ndiyo nakala halisi ya tabia yake. Kwa ajili ya sheria ya Mungu ndipo lilikuwepo ili agano la milele. Sheria ya Mungu iliyovunjwa ilihitaji uhai wa Mungu, ndiyo ambapo huyu aliyeivunja sheria ya Mungu aweze kuokolewa. Kwa hiyo makubaliano sasa kwa upande wa mwana, mwana alikubali kuja kuwa mdhamini wa wadhambi. Kwa hiyo Yesu alikubali kuja kuchukua asili yetu ya kibinadamu ili atupe asili yake. Yesu alikubali kushuka hapa duniani aje afanyike mwanadamu mmoja pamoja nasi, aungane na sisi milele ili atupe uzima wa milele. Na Yesu alipokuja hapa duniani, mabadilishano yafuatayo yalifanyika. Yesu alikuja hapa duniani na akautoa ubinadamu, na kisha Yesu alipokuja akautoa ubinadamu, yeye anatupa uungu. Kwa hiyo Yesu alitoa ubinadamu, alafu yeye akatupa uungu. Kwa hiyo Yesu alitoa ubinadamu, alafu yeye akatupa uungu. Hichi ndicho kitu ambacho unapaswa kukielewa. Sasa tuone makubaliano kwa upande wa mwana. Mwana je, naye alitolewa tu kwa kuwa anatupenda? Kitabu ni cha Yohana Injili, Yohana Injili 5 mstari wake, Yohana Injili 13 mstari wake ni wa kwanza. Yohana Injili 13 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 13 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kwamba saa imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Kwa hiyo maandiko yanatuambia Yesu aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Na Yesu hakutupenda leo, hakutupenda alipokuja duniani. Kristo amekuwepo kabla ya dunia, na alikuwa ni neno, na alikuwa ni mmoja mwenye asili na ari zote na usawa na Mungu, lakini kwa ajili yetu ilibidi azaliwe. Ndiyo Nabii Isaya katika kitabu cha Isaya 9 mstari wake wa 6, Nabii Isaya kwa kufunuliwa na Roho wa Kristo anasema ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa ajili yetu ilibidi Kristo aje hapa duniani, lakini hali katika lile agano la milele Kristo alitupenda upeo. Upendo wa Kristo hauelezeki, ni upendo wa agape rafiki. Kristo alitupenda upeo. Kristo alitupenda na hivyo aliridhia kujitoa na kuja duniani kutukomboa. Kuja duniani kutukomboa. Na maandiko yanatuambia katika kitabu ni cha Yohana 15 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje hapo rafiki? Twende katika kitabu ni cha Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili yake. Tutajifunza vizuri. Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na uhai huu alianza kutoa hata kabla ya kuja hapa duniani. Kuna kifo cha milele Kristo alikifanya.
Kabla ya kuja hapa duniani, na tutajifunza mambo haya ili tuweze kuelewa. Wengi wanaelewa kifo cha Yesu msalabani, lakini Kristo alikuwa ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha ya uwazi, Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na aliutoa uhai wake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Taliona hili jambo vizuri rafiki. Na uhai huo ambao Yesu ulikuwa ndani yake, maandiko yanatuambia katika Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4. Maandiko yanatuambia katika Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 4, neno la Mungu linasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa ndani ya Kristo ndimo kuna uzima, na ule uzima ndio umekuwa nuru ya watu. Kwa hiyo nuru inayowaangazia watu ni uzima ambao ulikuwa ndani ya Kristo. Hakuna nuru nyingine inayoweza kuangazia watu tofauti na uzima ambao huu ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Na hapa utakuja ugundue kwamba tutajifunza vizuri hapo mbele, Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo aliyoutoa ili kuangazia ulimwengu. Na hata Nabii Ellen G. White anaposema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, ni baada ya kutekeleza mpango wa ukombozi. Baada ya mpango wa ukombozi kutekelezeka, ndipo kuna nafsi moja iliongezeka, na nafsi hiyo ni uzima wa Kristo, na ndiyo ambayo anatupatia sisi. Haikuwepo tokea milele zote. Tutaona vizuri katika masomo hapo mbele mambo haya. Kwa hiyo neema ya kutukomboa, neema ya kumkomboa mwanadamu, neema ya kumkomboa mwanadamu imetolewa tangu milele. Tusome kitabu ni cha Tito 1 mstari wake ni wa 13. Tito 1 mstari wake ni wa 13. Tito 1 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, Tito 1 mstari wake ni wa 13. Tito 2, samahani, Tito 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, Tito 2, nisome 11. Tito 2 mstari wake ni wa 11. Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Tito 2 mstari wake ni wa 11, neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maandiko yanasema neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kumbe wanadamu wote tunaokolewa na neema ya Mungu. Na hiyo neema tulipewa lini? Na hiyo neema tulipewa lini? Kitabu ni cha Timotheo 1 mstari wake ni wa 9. Kitabu ni cha Timotheo 1 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Maandiko yanatuambia kwamba tumepewa neema katika Kristo tangu milele, katika hilo agano la milele. Kwa hiyo katika hilo agano la milele tumepewa neema, tumepewa neema tangu kipindi hicho cha agano la milele. Kwa neema ya kutukomboa haijaanza leo. Neema ya Mungu imeonekana tangu kipindi cha agano la milele. Wakati agano la milele linafanyika kati ya Baba na Mwana, ndipo ambapo neema ya kutukomboa imeonekana. Na kimsingi wale waliokombolewa au wale watakaokombolewa walijulikana tangu milele, walijulikana tangu milele. Kitabu ni cha Waefeso. Mambo haya yanashangaza sana. Kitabu ni cha Waefeso Waefeso 1 mstari wake ni wa 4. Waefeso 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Waefeso 1 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Anasema kama vile alivyotuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo uchaguzi wa wakombolewa umefanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani wakati Baba na Mwana wanalitekeleza lile agano la milele, wakati Baba na Mwana wanalifanya lile agano la milele, wote watakaokombolewa walionekana katika hilo agano la milele, walijulikana katika hilo agano la milele. Ndiyo unaona jambo hili mtunga Zaburi analiandika wazi katika Zaburi ya 139 mstari wake ni wa 16. Hebu twende pale Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijaja bado. Kwa hiyo kabla ya maisha yako Mungu alikuwa amekwisha kukuona. Kwa hiyo wote watakaokombolewa katika lile agano la milele walionekana na walijulikana. Ndivyo neno la Mungu linavyofundisha mambo haya makuu ya ajabu. Kwa hiyo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, waliokombolewa walijulikana. Tusome pia katika kitabu ni cha Petro. Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 18. Twende mpaka mstari wake ni wa 20. Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 18 hadi mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza 1:18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha ama dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini amefunuliwa zamani hizi kwa ajili yenu. Maandiko yanatuambia kwamba Kristo amejulikana tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo kabla haijawekwa misingi ya dunia Kristo alikuwepo. Kabla haijawekwa misingi ya dunia agano la milele lilifanyika kati ya Baba na Mwana. Kabla haijawekwa misingi ya dunia wakombolewa walijulikana na Mungu aliwajua wote. Hapa wakati Yesu anakuja hapa duniani kufa na kuteseka na kuishi maisha ya kibinadamu, na neno alipokuja hapa duniani auvae mwili, ilikuwa ni kuja tu kutekeleza mambo haya makuu ya ajabu. Na leo wakati injili safi ya Bwana Yesu, wakati Bwana Yesu anapohubiriwa, wakati Bwana Yesu anapofundishwa katika mataifa, wakati injili safi yake Bwana wetu Yesu Kristo inapofundishwa katika ulimwengu huu, ni ufunuo wa zile siri zilizokuwa zimestirika tangu milele zote. Wakati Yesu anafundishwa leo ni ufunuo wa siri ambazo zilikuwa zimestirika tangu milele zote. Some katika kitabu ni cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 6 mstari wake ni wa 25. Kitabu ni cha Warumi, Warumi 6 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Warumi 16 mstari wake ni wa 25.
Neno la Mungu linasema, sasa atukuzwe yeye awezaye kufanya imara sawa sawa na injili yangu, na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo sawa sawa na ufunuo wa siri ile iliyostirika tangu zamani za milele. Kwa hiyo Kristo leo anapohubiriwa ni ufunuo wa siri zilizostirika tangu zamani za milele. Na ndipo leo tunakuja kugundua kwamba wakati injili inahubiriwa, wakati Bwana wetu Yesu Kristo anahubiriwa, tunafundishwa kwamba lilikuwepo agano la milele ambalo lilifanyika kati ya Baba na Mwana kwa ajili ya kutukomboa. Oh, upendo wa Mungu ni wa ajabu, hauelezeki. Mungu hakutupenda leo wala hakutupenda kwamba Adamu alipoanguka, Adamu hata kabla hajaumbwa, yeye na uzao wake wote, na wewe ukiwemo rafiki mpendwa. Mungu alikupenda tangu milele, na hichi ndicho tulichotakiwa tukijue. Na kipindi agano la milele limefanyika, waliokuwepo ni wawili, nafsi zilizohusika na agano la milele ni mbili. Lakini baada ya agano la milele kutekelezeka, nafsi moja iliongezeka ambayo haikuwepo, nayo ni ubinadamu wa Kristo. Kristo na Baba kipindi wanalifanya agano la milele, Kristo na Baba walikuwa katika hali ya uungu. Kwa hiyo Kristo alifanya nini? Wakati agano la milele linatekelezeka, Kristo aliutoa uungu wetu kwetu na akaja akauchukua ubinadamu. Kwa hiyo ubinadamu ukawa nafsi ya tatu, lakini ubinadamu wa Kristo uliweza kusogezwa zaidi katika uungu. Ile nafsi ya uungu wa Kristo ikawekwa ya tatu tukapewa, alafu nafsi ya ubinadamu ikawa ikachukua nafasi ya pili. Mambo haya tutayaelezea vizuri katika somo linalofuata na masomo yanayofuata. Na ndiyo rafiki, ili uelewe uungu vizuri, unapaswa kulielewa somo la mpango wa ukombozi. Na Nabii Ellen G. White anasema wengi leo ni wajinga kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Mungu akubariki. Tukutane katika kipindi kingine ambapo tutaendelea kujifunza mambo haya, na usiache kuuliza maswali yako hapo mtandaoni, usiache kutoa zaka na sadaka yako ili tuweze kusema maneno haya, ili tuweze kusema maneno haya watu wakapate kuyafahamu, ili waweze kutoka kwenye uongo na upotovu wa shetani. Na agano la milele pindi utakapolielewa, dhambi itakoma kuwa sehemu ya maisha yako. Mungu akubariki mpendwa, na uwe mnyenyekevu. Muombe Mungu aweze kukusaidia kuelewa kweli hizi kuu za Injili ambazo zitaenda kupeperushwa, ambazo zitaenda kuhubiriwa kwa nguvu kuu katika kipindi hiki tunachokiendea. Kweli hizi tunazozisema, muda si mrefu watakuwepo watu watakao kwenda kuzihubiri kweli hizo kuu, na Mungu ananiandaa mimi na wewe tuwe sehemu ya watu wale 144,000, ili tuwe miongoni mwa watu wale watakao kwenda kuzisema kweli hizi kuu za Injili katika ulimwengu, katika uwezo usio wa kawaida. Injili hii itatetemesha ulimwengu. Bwana akubariki sana. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kipindi hichi ambacho umetupatia. Tumejifunza juu ya habari ya agano la milele. Tumegundua na kuona kwamba ulitupenda tangu milele na ulituona tangu milele. Tunakushukuru sana. Tunaomba katusaidie kuelewa mambo haya, katutoe katika giza la dhambi, tusaidie tutoke kwa ibilisi na mitego yake. Uongo wa shetani hatuutaki na tumeukataa. Baba yetu, Tunakushukuru Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa ajili ya nuru na uzima ulio ndani yako, kwani huo ndio unatumulikia. Mmulikie hata mtazamaji na mfuatiliaji aelewe kweli hizi kuu za Injili, kamtoe katika dhambi na vifungo vya Ibilisi. Ondoa Bwana kila aina ya dhambi katika maisha yake, mfungue macho yake apate kuona maajabu yanayotoka katika sheria yako. Tuongoze na tupe kipindi kingine tena Baba cha kujifunza. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.